Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falamma ja'ahum Musa biayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara wama sami'na bihadha fi abaina al-awwalin. Wa qala Musa rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min 'indihi wa man takunu lahu 'aqibatu ad-dar innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa qala Fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi fa'awqid li ya Hamanu 'ala at-tini faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqq wa dhannu annahum ilayna la yurja'un. Fa'akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nari wa yawma al-qiyamati la yunsarun. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawma al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa balagha rasulun nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qara'na wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha katika Qur'ani kupitia hii sura tunayosoma kwamba chochote ni muhimu upate dalili ya kuonesha kwamba hichi kina mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote. Na leo henda kule kutaka dalili, kukatakiwa dalili. Unajua matatizo tulionayo ulimwengu wa sasa ni watu kukwambia nipe dalili kuwa mtume amefanya, na wewe nipe dalili kuwa mtume amekataza. Basi dalili kwa dalili. Unajua anayekuja kukwambia ataka dalili, na wewe una haki ya kumwambia na wewe nipe dalili. Yeye atakupa dalili, pengine akwambia mtume ametuambia bwana, kula muhdathatin bid'a, kila kitakachozuliwa ni kila au ni kila kipinganacho na sharia. Leo hakuna mmoja ataweza kuleta dalili kwa sala tahajjud usiku mtume aliswali, hakuna hata mmoja. Lakini uko Muislamu atanena kuswali tahajjud usiku ni bid'a uko, lakini akupe dalili hata dhaifu. Mtume aliswali msikiti fulani, atuambie msikiti Quba, Qiblateni, si ndio msikiti ulikuwa kwa wakati mtume? Je, aliswali Masjid al-Haram, Masjid an-Nabawi? Je, aliswali Qiblateni? Je, aliswali? Au kupe tu dalili. Sitaka dalili, si kila kitu twendeni kwa dalili, hatushuke na dalili. Kila linalotanguana na sharia, kila linalopingana na sharia, sio kila ambalo hakufanya mtume, wa ila mambo mingi tutayawata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falamma jaa Musa biayatina bayyinat, kwamba kwanza ujue hakuna la Mungu ila liko wazi. Hakuna la Mungu ila liko wazi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje, alhalalu bayyinun wal haramu, kwa sababu kutoka na Mungu, Mungu hafichi fichi, lakini wa bainahuma umurun mushtabihatin la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Lakini hakuna halali atiko imefichwa fichwa au haramu. Haramu bayin imewekwa wazi, halal bayin iko wazi.
Mungu afichifichi, inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a. Mungu haogopi jambo ni haki, Mungu atatoboa tu, Mungu ataelezea. Sasa tuambia, walamma jaahum Musa biayatina, Musa alipowamjia Firauni na aya zetu, dalili ya kuonesha kwamba hakuna Mungu ila yeye, hakuna halali ila alohalalisha yeye, hakuna haramu ila aloharamisha yeye, bayinatin, ziko wazi. Qalu ma hadha illa sihru muftara, huu ni uganga umezuliwa huu. Kwani kuna uganga ulioteremshwa kitambo kwa Nabii Allah Adam? Uganga ni kitu ni muftara. Lakini saa ingine hata sisi Waswahili kwambia wewe umezua urongo. Sasa kuna urongo ulioumbwa? Urongo kawaida lazima uzue. Unajua kuzua? Sisi Mombasa unaenda hiyo kuzua. Uzusha. Uzusha. Ashazusha urongo, si ndio? Asli urongo wa kuzushwa. Hakuna urongo wa kweli. Urongo siku zote ni kitu kizushi. Lakini sasa ukitaka kukisifu kile kitu kwa sifa yake ndio utakipa namna hiyo. Ma hadha illa sihrun muftara. Mimi sikubali. Hayakuwa haya uliotuletea wewe Musa ila ni uganga uliouzusha. Manake uganga usiozushwa ni uganga ambao kwamba Mungu ameuweka ni upi? Hakuna. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin. Muona, na hii ni kaida wengine huiweka kwamba lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau yangekuwa haya mambo mema basi maswahaba wangefanya. Sasa mimi nikuulize, ingekuwa tahajjud ni jambo jema, maswahaba wangehata ya kuinuka msikitini, ya kuinuka watu kwenda kuswali tahajjud msikitini? Mimi sipingi, mimi nahimiza. Alhamdulillah, neema siku hizi. Wewe ukiingia mtaani saa 7 utakuta mashallah, utafikiri kumepigwa parapanda ya kiyama, kila mmoja kimbilia msikitini. Ni kheri si kheri? Tena vijana wadogo sijui tena, hakuna haja kudhaniana mabaya, lakini alhamdulillah ni kheri, jambo zuri sana, himma. Ingawa msikiti wakati wa tahajjud huyawa kuliko wakati wa swala ya alfajiri. Sijui leo kwenda kuswali tahajjud wako wapi? Hili ndio tatizo nani? Wakati wa swala tahajjud umejaa, wakati wa swala alfajiri imekuwa tahajjud bora kuliko swala kinyume. Afadhali wewe ulale uinuke alfajiri kuliko uinuke tahajjud ulale alfajiri. Ule mmoja alimuuliza shekhe, Sheikh, nini maana baraka? Mungu kukubarikia. Akamwambia Mungu kukubarikia ni kuwa wewe uzaa kidogo lakini una wingi, na mwendani wako uzaa wingi lakini ana kidogo. Kivipi? Akamwambia naam. Akamuuliza mbwa na ng'ombe anayozaa sana? Mbwa, huyo mbwa, jibwa, majibwa, madog. Vijana siku hizi wengine hata Kiswahili hawajui. Madog na mang'ombe, makat, sio kao na makau, kat ni paka, na makau na mang'ombe, azao sana nani? Jibwa, si ndio? Si tu jibwa na ng'ombe wanaotindwa ng'ombe. Lakini wewe ushawahi kuona mbwa ni wingi kushinda ng'ombe? Hakuna mbwa azao mtoto mmoja. Mbwa huzaa kwa kadiri ya matiti alionayo. Yale matiti yale, akiwa na matiti 12 atazaa vijana 12, akiwa na matiti 8 atazaa vijana 8, kwa kadiri ya matiti. Wewe pengine wewe maisha yako yaona ng'ombe akuzaa pata. Pengine umewahi kusikia tu, lakini ukimwona ng'ombe ana watoto wawili, na siku ukimwona utanena ng'ombe wa kijini. Lakini angalia, Mungu amejalia hawa huzaa kidogo, hawa hutindwa, lakini wako wengi. Hii ndio baraka. Baraka ni kwa Mungu amekupa kidogo lakini hakimaliziki. Na ukiwa huna baraka upewa. Sasa akawaambia, mwajua kwa nini Mungu akawabarikia wanyama wengine mbwa asimbarikie? Asema mbwa ukesha usiku mzima, alfajiri ulala. Wale mbwa wewe wasikilize kwa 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 kwa, lakini alfajiri Husikii mbwa alfajiri? Ushawahi kusikia mbwa alfajiri? Ndio time yake ya kulala. Wewe hii ndio time watu watakaoinuke. Mimi ndio time sitaki. Tak, tak. Basi Mungu akamtolea baraka. Ogopa kulala lala alfajiri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Fatima, elewa, yule mwenye kuhuisha baada alfajiri ni haraka kupata riziki mimma yajubu al-ardha, kuliko anayetembea ardhini kote. Na ndio Waswahili wakakwambia gula la alfajiri lina baraka, le gula asubuhi mapema huwa lina baraka. Na ndio kaona wazee wetu zamani walikuwa hawalali, hata kama hana la maana watakwenda kwenye kahawa tu wasikize BBC. Almuhimu wasilale pale. Ukwambia Yesu huwa wakati wa kulala. Sasa huwa wakati wa kulala, wakati wa kusikiza BBC huno. Huwa wakati wa kuleta dua ukaswali na ishraqi. Almuhimu asilale, ndio zake maskani ya kahawa. Zimekuwa hakuna zile maskani ya kahawa. Kule kwetu ulikuweko kuna Bisaidi, sijui kuna nani, kuna nani, zote wamekufa wakafa nazo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kitu mtu akitaka kukipinga saa nyingine hukitegemeza kwa wazazi. Na wazazi wetu walikuwa hawana, si lazima wazazi wenu wawe wanayo ndio iwe ni kweli, wala si lazima wazazi wenu kuwa walikuwa hawana kwamba si kweli. Kweli hupimwa ni vipi ni kweli, lakini haimaanishi. Na ndio kaona kwenye Qur'ani haikuja jambo la kutegemeza kwa wazazi kwa aina moja, imekuja inna wajadna abaana alfaina abaana. Unaona? Imekuja kwa maelezo sampuli sampuli. Kuna mambo tumewakuta wazazi hatujui hoja zao, lakini kuna mambo tumewapata wazazi na tunajua hoja zao. Haya ndio muhimu zaidi. Wama samina bihadha fi abaina alawwalin. Haya, huyu ni Firauni azungumza na mneni. Na wewe Musa utwambiaje? Qala Musa. Na hapa sasa muhimu sana. Lau Waislamu kwa tofauti ya madhehebu yao, lau Waislamu kwa tofauti ya madhehebu yao, tungeitukua hii aya tu tukaiweka mbele ya macho yetu, tungeishi vizuri sana. Aya gani? Musa yazungumza na Firauni. Musa sikuwa hajui msimamo wake. Musa anaujua msimamo wake vizuri. Musa sikuwa hajui msimamo wa Firauni. Musa anaujua msimamo wa Firauni vizuri sana. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha, hata kama wewe uko kwenye haki, usimkatie mwenzako mabaya. Hata kama wewe wajua uenda peponi, usimpeleke mwenzako pabaya. Mpe nafasi na mwenzako akae aweze kufikiria, usimkatie tu. Nyinyi ndio watu wa motoni, nyinyi ndio watu wa basi khalas watu motoni. Nao ni vipi? Sikiza. Si Firauni amemwambia Musa, ameshampa msimamo. Haya ni uganga tu. Haya hakuna, si hakuna cha Mungu hata kimoja hapa. Haya mambo ya kiganga ganga. Lakini sikiza Musa. Musa asema, wakala Musa. Musa naye akazungumza. Musa azungumza nini? Rabbi a'lamu biman jaa bil huda. Wewe niambie utakalo, lakini Mola wangu ajua zaidi nani alokuja na ukweli, ni mimi au sijui. Muko hii hapa. Hapa muhimu sana. Ukimwona mtu yuamsingizia, yuamtegemezea mwenzake au yamuambikiza mwendani wake moto, jua hii aya nafikiri hajaisoma. Ili kwa Musa amwambie Firauni, wewe ndio motoni bwana. Lakini Musa amwambie, Rabbi, Mola wangu a'lam, ajua zaidi. Manake ni mimi au muko? Wakati kumwambia mtu akwambia jambo, kwambia Mungu ndo ajua zaidi. Manake ushajikatia wewe. Umeshakata kwamba wewe ndio ujuao. Sisi Kiswahili sengine pia huambiwa kwamba mtu bwana, ukashindana na mtu ni hivi, si hivi, ni hivi. Haya sawa bwana, Mungu ndo anayejua zaidi. Maana Mungu anayejua zaidi kwamba mimi sina uhakika ni mimi nilopata au ni wewe Lopata, lakini Mungu ndo ajuae zaidi kwa baina mimi na wewe nani alopata. Sasa Musa huyu ni mtume, ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, kuna shaka? Sio mimi na wewe kwamba mimi namtetea shekhe langu na wewe mtetea shekhe lako, mimi natetea madhhabi yangu na wewe unatetea madhhabi yako. Hakuna hata mmoja katika mimi na wewe mtume alinena wewe ndio uko sawa. Ni mimi hoja za shekhe langu labda nimezifua, pengine hata si hoja, wengine hata si hoja. Kweli wale nao wamezidi sana, wale wamezidi lipi? Basi tu umesikia mtu akinena kina fulani wamezidi na wewe wamezidi. Ya akhi, mwanzo uliza wamezidi iye. Wajua kuna watu kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, qaumun tuba, kazi yao kufuata tu basi. Sasa wewe fuata, lakini ufuatapo kinai napo sawa sawa, lakini usimtegemeze asofuata kwako kwamba hamo wala hafai. Sijui mmenielewa hapa? Mimi angalia Imam Shafi alinena maneno mazuri sana, akasema rai, yani maoni yangu sawabu, iko sawa, lakini yahtamilu alkhata, yawezekana kuwa ni makosa. Mimi maoni yangu naona yako sawa, lakini yawezekana haya maoni yangu yakawa makosa. Wa rai ghairi khata, mimi mtazamo wangu maoni ya mwenzangu nayaona ni makosa, lakini yahtamilu sawab, yawezekana kuwa ndio. Utajigamba tena hapo, utajikua tena hapo, utamkorofisha tena mtu hapo, utamkufurisha. Yani ufike hadi mpaka ukufurishe mtu. We mwenyewe wakubali kwamba maoni yako yaweza kuwa ni makosa, we mwenyewe wakubali maoni ya mwenzako yaweza kuwa ni khalas. Adabu sasa, nabaki na heshima. Musa atuambia, Mwenyezi Mungu atuelezea, waqala Musa rabbi a'lam biman jaa bil huda min indi, Mungu ndo ajuao zaidi nani alikuja na uongofu, nani alikuja na ukweli kutoka kwake. Musa si ulotumwa wewe? Kwani Firauni alinena mimi nimetumwa na Mungu? Inshallah hii sauti haiwakeri, maana mimi mwenyewe pia siipendi. Naona nazungumza kama Sasa Musa, Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam, ametumilizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kisha tena yeye Nabii Allah Musa akamwomba, ya Rabbi, mimi wanijua uzungumzaji sina ufasaha, sina utamu, ulimi wangu ni uno. Sasa nitumilize na nani? Ajua Musa walotumilizwa ni yeye na ndugu yake aitwaye nani? Harun. Na mwenyewe akasema huwa afsahu minni fa arsilhu ma'ana. Na Mungu akawatumiliza akamwambia nendeni kwa nani? Sasa nyinyi mmetumilizwa kwa Firauni, ina maana hamjui kwamba Firauni kwa kwenye upotevu? Kilogic ya aklania, Musa, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun, Mungu amewatumiliza akawaambia idhhaba ila firauna innahu faqul lak hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika faarahu al-ayata al-kubra, natija fakadhaba thumma adbara fahashara, akaita na watu, natija faqala ana rabbukumul Firauni jeuri. Lakini Musa amwambia, qala Musa, Musa una maneno gani? Rabbi alam, Mungu ndo ajua zaidi. Haya maelezo ni baada ya Musa na Firauni kuyakataa maelezo yatoka kwa Mungu. Sengine mtu yamueleza na akakwambia nani nyinyi wa motoni tu, nyinyi sababu jahannama bwana, nyinyi watu wa motoni. La ilaha illallah. Haya atakwambia chochote wewe umeshamkatia tamaa. Angalia Firauni ashamwambia Musa, mimi najua walokuja nao ni uganga tu, wewe kuja kuwaroga watu tu hawa. Wewe wajua tabia ya mwanadamu, akijiona yeye waogopea, basi uona na kila mtu ni mrongo kama ule Firauni alijua yeye si Mungu, ajua 100% mimi si Mungu. Na hakuna kitu mtu ambao kwamba ni kizito kukikanusha kama hisia ya moyo.
Hisia ya moyo. Jamani, hisia ya moyo ni mbaya. Manake hisia ya moyo utamwona mtu yafanya, lakini akwambia mimi bwana ningafuata, lakini haya mambo hayakubaliki. Hayakubaliki. Na mimi nitakupa dalili ki Qur'ani. Kabla mwaka juzi tulikuwa tukielezea kisa cha Nabii Allah Yusuf, sawa? Sawa? Ule Nabii Allah Yusuf alitiwa jela. Nabii Allah Yusuf alitiwa wapi? Jela. Na sote twajua jela, atiwa jela ni mtu gani? Mbaya. Sawa, ule ubaya ni wa kweli aliofanya au alipatikwa ule ubaya. Lakini hakuna mtu atakuja aambiwe bwana wewe kwa mazuri uliofanya na mambo murwa murwa na mambo yani ya maendeleo huna malipo ila tukupeleke wapi? Haitokea. Manake jela lazima ima kweli ulifanya baya au usingizio umefanya. Ni kweli si kweli hilo? Ule Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela, si Mwenyezi Mungu atuambia kwenye surati Yusuf, wadakhala ma'ahu sijina fatayan. Kule jela alibahatika siku ya kuingia yeye na kuna vijana wawili waliingizwa. Kwa bahati wale vijana wako ndani ya jela. Wewe ukisha kuingiana na jela, kama wewe ulivyopelekwa utasema kumbe tuko wingi, ilikuwa hatujuani tu. Muona huyu kama na wewe pia huko. Sasa ukitizie ule mbona ututolea darasa kumbe ndo mkorofi ya giredi. Mbona uko huku? Ikawa masuala mengi yanakuzunguka ndani. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa moyo, hisia za moyo. Hisia za moyo zitakupa kwamba huyu haiwezekani kwa amefanya lolote, lazima kuna kitu amesingiziwa ndo akafanya nini. Hii hakuna haja ya kukuelezea, moyo wako akwambia. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kaida katika mambo yetu yote, akatuambia istafti qalbak, mwisho hebu ulize moyo wako kweli. Wa in aftauka, hata watu wakakupa fatwa hii, hebu kaa na moyo wako ulize, ni kweli kweli haya zungumzayo kuhusu fulani ni kweli? Moyo utakueleza kweli, kiwa wewe ni kweli. Sasa wale vijana, qadar Allah, Mungu alijalia kila mmoja akaota ndoto, si ndio? Walipoota ndoto ikawa wamewekwa sehemu moja na Yusuf, wakamwendea wakamwambia, bwana, mimi nimeota kadhaa, mimi nimeota kadhaa, kwa hiyo twaomba utufasirie. Inna naraka minal muhsinin, si twakuona wewe ni mtu ni katika waja mja mwema utiwa jela. Hata kama umetiwa jela, lakini hisia za moyo wetu hazikubali kwamba wewe ati ni mwovu. Ndani ya jela, ndani ya jela Yusuf hajawaelezea story, lakini la, sisi hisia zetu hazikubali kwa wewe ni mbaya. Huyo huyo Nabii Allah Yusuf, wakati walipokuwa sasa ni wakati wa kumtukua Binyamin ndugu yake ambaye ni baba na mama, wakamtilia kile kipimo kwenye mzigo wake, wakamshika. Natija iliyotokea, walimwambia fakhudh ahadana makana, badala ya yeye huyo aloiba zuia mwingine. Wajua sharia za wakati Nabii Musa na waliotangulia, ukiiba kwangu nikikushika wewe ni mtumwa wangu moja kwa moja. Manake muungwana haibi. Muungwana wewe hukuiba, ila ni kwamba wewe ni tabia yako tabia ya kinini? Ya kitumwa, mtwana. Ukimwona mtu ameiba ni mtwana. Lakini yeo mtu utafuta cheo cha kwenda kuibia, ni kutaka kudhihirisha tu ile asili, ni kutaka kudhihirisha. Ndugu yangu, ukimwona mtu ameiba, tukua moja kwa moja. Haya mambo ya Kuna majina upeana tofauti tofauti, huyu akaitwa mwizi, huyu akaambiwa na scandal. Haya ni majina ya watu kubaguana tu. Akikonda maskini akikonda waambiwa na ukimwi, tajiri akikonda waambiwa na sukari. Haya maelezo ya kibinadamu, lakini kiukweli haibi muungwana. Mmoja alikuwa akiuza vitabu hivi, akawa ameviweka barabarani namna hii, huuza vitabu vitabu vitabu, usiku enda zake. Jamaa akamuuliza, mbona hizi vitabu wewe usiku ziatawazi? Akasema, asomaye haibi na aibaye hasomi. Ukimwona mtu ameiba jua hakusoma, alosoma haibi na aibaye hana nafasi ya kufanya nini? Ya kusoma. Sasa mtu mwizi aje kuiba vitabu ataka kufanya nini? Mwizi ataka senti tu ya kuiba vitabu vya kufanya nini? Sasa aibaye hasomi, asomaye haibi. Sasa mwizi kawaida, muona hukumu, angalia hukumu wao hawa, hii ni hukumu walijiamulia wao wenyewe. Wewe kwa nini ukaiba? Muungwana huiba? Muungwana haibi. Sasa mpaka ulipoiba kwamba wewe hata kama umezaliwa na baba na mama waungwana, wewe una asili ya kitumwa, ndio kuwa mtumwa, ndio ilikuwa khalas moja kwa moja. Na ndio kaona kwenye Qur'ani hakutaja malipo, alisema man wujida fi rahlihi fajazauhu huwa jazauhu. Malipo ni yale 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 tulozoea, ni yapi yale yale? Aiba au mtumwa. Wewe jipe jina utakalo, ukiiba wewe ni mtumwa asili yako. Sawa, babako ni fulani, hatukatai, ni babako wa nasaba, lakini asili ya maumbile yako ya kitumwa tumwa, wa ila muungwana haibi. Wewe kuwa baba na mama, baba mezalikana na Sayyidina Ali, mama mezalikana na Sayyidina Fatima. Ukiiba wewe ni nani? Mtumwa, take usitake. Mtumwa nani? Ni mtumwa wewe mwenyewe, mtumwa wa maadili. Wa ila uungwana na utumwa katika maadili. Na ndio Sayyidina Bakar akasemaje? Sayyidina Umar akasemaje? Abu Bakar sayyidana wa ataka sayyidana. Abu Bakar ni bwana wetu na amemwata bwana wetu. Bwana huwa tahuru, tahuru ni mtumwa. La, mtumwa katika maadili ni Bilali. Mtumwa katika muungwana katika maadili ni Sayyidina Bilali. Huyu Bilali akawa ni mtumwa katika mazingira, lakini kimaadili, kitabia ni muungwana number 1. Qala Musa rabbi a'lamu biman jaa bil huda min indihi wa man takunu lahu aqibatu dar. Kawaida kwa Mwenyezi Mungu ni hili. Hili ndo kawaida. Innahu, hakika amri na shani, tuelewe Waislamu, la yuflihu dhalimun, anayefanya dhulma yoyote kwa Mungu hawezi faulu. Hakuna dhulma utatoboa kwa Mungu. Naam, iko dhulma utatoboa katika maisha ya ulimwengu, lakini ni nadira. Wajua kutoboa ni nini? Kutoboa ni kuwa wewe una maisha mazuri yenye furaha. Siku moja Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, huyu ni sayyid, ni bwana katika tabiina, ni mwanachuoni. Tabiina wana tabaka ya walioishi na mtume waungulwa nani? Masahaba. Kila alomuona mtume au alionekana na mtume akamwamini, kwa sharti mbili: ima yeye alimuona mtume akamwamini, au mtume alimuona yeye, kwa sababu kuna wengine walikuwa togo watakamuona yeye mtume, lakini wao walionekana na nani? Sijui umenifahamu hapa. Yoyote alomuona mtume akamwamini, au alionekana na mtume, huyu mtu akamwamini mtume, yeye hakumuona lakini mtume alimuona yeye, huyo huitwa nani? Sahaba. Alipokufa mtume, kizazi kilozaliwa ambao baada ya kufa mtume kilikiitwa tabiina. Poleni sana yo.
Kizazi kilokuja baada ya mtume kuondoka kilikiitwa tabiina. Sasa hichi kizazi ndo kilozaliwa kina Sayyidina al-Hasan al-Basri, walokutana na Sayyidina Ali bin Abi Talib na masahaba wengine. Huyu lakini alikuwa ni mmoja katika, na ameita Hasan al-Basri kwa sababu kwao ni Basra. Waarabu zamani sana walikiitwa. Juzi tumeenda Kitui tukamwona mzee mmoja huitwa Mpate, wala hatoki Pate. Nimemwambia wewe ni kwenu Mpate? Anambia mimi kwetu Mkiunga. Mbona huitwa Mpate? Anambia basi huko watu hawatambui, hawatofautishi baina. Wewe atokae huko humwita wa huko tu. Sasa kulikuwa kuna mmoja ni Mpate, sasa yeye kwa rafiki yake na yeye pia ameandikwa Mpate. Na hana asili kabisa ya Pate. Kwao Kiunga, ayuwa tofauti ya Kiunga na Pate baina al-mashriq wal maghrib. Manake mtu wa Kiunga hawi Mpate na Mpate hawi mtu wa Kiunga. Hata kuoana pengine kati nadira kuwasikia. Manake hawa mabara hawa wa kisiwani. Fadhali Mpate na Msiweza kunena wameingiana. Ala kulli hal. Sasa huyu Hasan al-Basri aliitwa Hasan al-Basri kwa sababu kwao ni Basra. Asema siku moja huyu alimkodisha hamali. Kama sisi tunavyokodisha, una mzigo ukamwambia bwana nibebe unipelekee nyumbani. Asema hamali kazi yake ni hamali. Na huyu Hasan al-Basri bwana chuoni mcha Mungu, watu wamtegemea wakati wake. Asema wakati mimi amenibebea kunipelekea nyumbani mzigo, ndia nzima yeye usema astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah. Ule hamali yeye beba, si wale mahamali wa kwetu wana nyimbo zinaimba, wakaziimba nyimbo sijui nini sijui nini, saa ingine wakaimba nyimbo za maneno machafu haswa. Hatuipumbaza katika kubeba kazi yetu sijui nini nini kazi yetu sijui walikisema nini ile kazi yetu, kupanda mlima kazi yetu, kupanda mlima kazi yetu. Mbona namna hiyo, angalau si haba. Lakini wengine wote maneno machafu haswa, astaghfirullah alazim. Sasa huyu muona hii mambo ya mahamali kuetaeta maneno kuanzia zamani. Si kupanda mlima, kuomba Mungu. Kuomba Mungu kazi yetu, lakini na kuomba Mungu, kuomba Mungu kazi yetu, kuomba Mungu kazi. Ama hamali hawa mahodari hawa hawakupambana na jaba hawa. Hawa wajaba sasa. Ndio utajipanga. Sasa huyu hamali huyu alikuwa kazi yake astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah, astaghfir. Hasan al-Basri kashangaa, huyu hamali hana dua nyingine ila ni hizi tu. Kwa nini atawe astaghfirullah na alhamdulillah? Akamuuliza bwana, mpaka amefika nyumbani, bwana mimi nataka kuuliza, kwa nini wewe huna dua nyingine ila astaghfirullah alhamdulillah? Asema mimi haya maisha yangu ninayoishi, ima kuna neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa, neema kama hiyo yastahiki ufanye nini? Umshukuru. Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi naishi katika mambo mawili. Neema yatoka kwa Mwenyezi Mungu yastahiki mimi nimshukuru, ndo nikasema alhamdulillah. Ni haba wewe kuweza kuubeba ule mzigo, ni haba, ni haba kuweza kuubeba, si haba, ni neema hiyo. Au kuna jambo ambalo kwamba mimi sijatekeleza haki yake kwa Mola wangu, na nahitaji nimuombe Mwenyezi Mungu nini? Msamaha. Ndo pale akasema astaghfirullah. Sayyidina al-Hasan al-Basri akasema he, yani hamali amekuwa ayua Mungu zaidi kushinda mimi. Mimi katizie huitembelea hata sijui astaghfirullah wala alhamdulillah. Sasa asema huyu Hasan al-Basri, wakati kama huo ndio mimi nilijua kipawa cha Mungu sikupewa saada. Yani sikupewa Raha. Kipawa kikubwa Mungu ni ukitaka kujua Mungu amekupa kipawa kikubwa ni upewe ukaridhia. Kuna kuridhia na kupata saada, yani ukafurahi, mimi nimeridhia alolichagua Mwenyezi Mungu, alolipa Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yutika rabbuka fatas'ad, fatarwa. Hakuna raha kama Mungu akikupa uridhie. Mungu amekupa kitu gani? Ridhia hiyo hali aliyokupa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ukitaka kuwa tajiri kushinda watu wote, ridhia hali aliyokuweka Mwenyezi Mungu. Na mimi siku zote huambia hakuna jambo limtesalo tajiri kama kutaka kukusaidia ukamwambia asante. Ingawa haupati huyo, lakini ukitaka kumtesa tajiri wakati ataka kukusaidia mwambie bwana asante, shukrani, Mungu akubarikie. Jamaa ana jeuri sana, mimi nataka kumsaidia. Ya akhi, mtu akwambia asante ni jeuri hiyo, ulikuwa utakwambia kwenda zako. Lakini huchomeka ule tajiri. Hawa matajiri vitu viwili hapendi. Hawapendi kuombwa, kuombwa tatizo, batalalamika. Mwanadamu tamani kwenda darasani, kila ukienda huyu atakaicha atakaicha atakaicha. Waonaje Mungu akupokonya, hakuna atakaye kuomba. Wewe ataka Mungu akupe. Kisha Mungu amekupa na usiombwe. Basi Mungu mwambie Mungu akupokonye. Kazi rahisi. Kwa hiyo kero la kuombwa huwa kera. Kadhalika kero la kutoombwa pia huwa kera. Watu hawajui, waona mimi labda nimekuwa maskini siku hizi, mbona huniombi tena? Sasa yeye pia humtia dhiki, mimi labda sitajiri tena. Hao watu wameona labda mimi nimekuwa maskini, mimi bado senti nazo bana. Mbona hata kuna mtu mmoja ninyoshe mkono, maana kuna nuli zao bahasha. Yaani watu wamechoka. Na ndio Mtume SAW sallam akatwambia itakuja wakati wa Nabii Allah Isa kuteremka hapa. Yaani utamuita mtu kumpa senti akwambia bwana mimi nilo nazo siwezi maliza. Mimi nilo nazo. Huzekia kumpa. Usinipe mzigo. Bwana tafadhali na hichi kigunia cha pishori tafadhali. Tukua mwenyewe, tukua. Kale jeuri hiyo. Mtume SAW sallam asema yafidhul mal fadha, mali atakuwa hububujiki, yani mali hakuna yatakao. Niliwahi kutoa kisa kama mkikumbuka, mfalme aliandika wasia. Sikia ni wasia wa mfalme. Kuna watu kati wakafikiria. Wasia wake alisema yule mfalme, mimi nikifa, mimi nitakapokufa fukuani ile kaburi. Lakini mkilifukua ile kaburi, nataka mtafute mtu aende akalale pale kaburini usiku mzima, kisha asubuhi siku ya pili ndio mtanizika mimi. Lakini ile kaburi kama kuna mazingaombo yoyote mule kaburini mwanzo yampate kama kuna mazohal mwanzo yamuingia ule mtu. Katika kitu ambacho hakipendezi si heshima ni kutoa kamasi mbele za watu. Lakini sasa sina budi mawili, imamu niruhusu ndio nyumbani katoe kisha nirudi tena darasani. Sasa akaweka milioni 20. Mtu alale usiku mmoja tu, lakini ndani ya nini? La kaburi. Siku moja tu alale milioni 20. Kila mmoja mama kulala kaburini, sijui yule atakutoa kafara, sijui nini. Sasa kuna mzee mmoja maskini, ana na familia yake, ana watoto, ana na mke. Na huyu mzee ana mbuzi mmoja, mbuzi huyu mbuzi mee huyu mmoja tu, ana na kamba yake na shoka. Kamba ya kwenda kukatia kuni, shoka la kukatia kuni na kamba ya kufunga kuni kuja nao mjini kuuza, basi hana kingine. Amiliki vitu vingapi? Vitu vingapi? Cha kwanza mbuzi, cha pili shoka, cha tatu kamba. Wale vijana wakamwambia, baba si uende ukalale bwana, siku moja tu, hata ukienda gari utapata senti. Ule akaketi akafikiria kweli, akana hata sacrifice watoto wangu bwana maskini hapa hawana chakula, hawasomi, hasa mimi nina faida gani zaidi ulimwenguni? Wewe atakalale. Akaenda akalala. Huku kumewekwa askari kwa kando kuangalia atatoka, wakamwangalia mpaka alfajiri. Alfajiri wakaenda kumpa habari wale watoto wa mfalme, wale wakaja kumpa asante na kumpa senti. Ule bwana akitoka si mbio hizo. Mbio jamaa, shike mbio. Miskini amfanya wazimu, ha?
Mbio mbio wakazungushana mshomoroni, wapi ungia toka mbio mpaka wakamshika taabani. Bwana unani wewe? Akasema sina lolote. Mbona kimbia? Sema sitaki hizo senti. Kuna nini usitaki? Akasema sitaki, sitaki. Kwa nini? Akasema mimi ule usiku mmoja malaika wamenisimamia huniuliza ile kamba tu umeitoa wapi? Usiku mzima ni utakunengeza na zingine? Tosha. Bado siwaulizwa shoka. Siku mzima natamani kufunga mato. Malaika uniuliza hii kamba waiwe itokapo, waiwe ilipopatikana, waiwe masuala tumbe nzima. Nyinyi mtakunipa kazi ya milioni 20, taweza kujibu hivi? Mimi sitaki kaburini, kazi yangu kujibu. Wabarawa na msemo kwambia ukimuuliza muuliza sawa sawa usinitie kabrini, maana yake kaburini kazi yake kumwambia Munkar na Nakiri wakikuuliza tu. Mbarawa ukimwongezea masala mawili matatu kwambia bwana mbona umekuwa unitia kaburini sasa wewe? Masuala mingi. Sasa sema mimi ninamiliki vitu vingapi? Haje tujiulizeni kila mmoja mwenye hapa mwenye title deed. Umepanga majibu? Huyo ana kamba, hana title deed. Hana kiwanda, ana kamba tu ya kufungia kuni. Anena majibu sikumaliza. Wewe una duka, wewe una gari, wewe una nini, wewe una simu, smartphone, una miwani, una kofia, subhanallah jamani. Mimi kamba siyamaliza. Watu walimwona ana wazimu, lakini wenye wazimu sisi. Subhanallah. Hey jamani, Mwenyezi Mungu atatusalimu salama. Naam. Asema semaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waqala Fir'aunu ya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hakufaulu mwenye kudhulumu. Jamani, ni dhulma ni kitu kibaya, tutakiwa tukiogope sana sana. Waqala Fir'aunu ya ayuha al-mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ona ile hakuna mwanachuoni, hakuna ma alimtu lakum. Mimi sijui. Sasa kama wewe hujui ndio hakuna. Haimaanishi kutojua wewe ndio hakuna. Hakuna ma alimtu lakum. Ma alimtu lakum, mimi sijui kwamba ni wenu nyinyi, min ilahin ghairi. Mimi najua kuna Mungu, lakini nimjua Mungu ni mimi tu, asokuwa mimi. Mungu. Mimi Mungu wao simjui. Sasa Mungu huyo ikiwa wewe humjui ndio hakuna. Lakini fa'auqid li ya Hamanu ala tini, nichomee matofali. Na tulieleza siku ile hikma ya kutaka kuchomea matofali ni ili upate tukue time ndefu. La'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Hapa sasa ndo hatari. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastakbara. Hakuna kitu kibaya kama kibri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa kuhusu kibri. Na hapa napenda tufahamiane vizuri. Jamanini, mambo si madhahiri. Usimwangalie mtu kama hukumu, ule una kibri. Bali kila mmoja tujipime sisi wenyewe. Masahaba alikuja kwa Rasulullah, mmoja wetu apenda akivaa avae vizuri, kanzu nzuri, matching. Kila mmoja apenda namna hiyo. Ukimwona mtu hapendi namna hiyo, mawili, imam bakhili au hajui. Lakini mtu ana uwezo apenda avae smart. Ni kweli si kweli? Apenda awe na saa nzuri, miwani nzuri, kofia nzuri, viatu vizuri. Ukimwona havai vizuri, mawili, bakhili. Maana kuna watu machonde. Hata kula pia hula kwa mpango. Hata kwenda chooni kwambia henda kwa mpango. Maana yake kwambia ukija sana utakula sana. Yaani shati ule mizani. Ukimwona mtu ula sana huyo amekwenda chooni sana. Kidogo kidogo tu kwa pesa apata choo. Maana yake bado kimea. Sasa ule bakhili hata chooni hana kwa mpango. Bakhili mtu muovu, na ndio kwambia bakhili hapendwi na Mungu, hapendwi na watu, hapendwi na pepo. Pepo pia haiwapendi mabakhili. Manake pepo yataka mtu afanye nini? Bakhili hata cha bure pia hali sana. Huona ubakhili mpaka cha bure, hadi utakuwa bure. Bakhili huona bakhili mpaka kwa afya yake. Hapa marikiti kuna bwana mmoja bakhili kweli kweli. Bakhili si marikiti ya Mombasa, marikiti tu.
Siku moja jamaa amekuja akanunua vitu, shilingi kaanguka. Sasa hiyo kuna yale majiwe yale, huwekwa yale majiwe mazito kufunguliwa mpaka ukawaita manispaa, na pengine kama kuna kitu mpaka uwalipe. Shilingi bwa ikaingia ndani. Bakhili kuiona ile shilingi imeingia ndani, akaanguka akapotelewa na fahamu. Shilingi ameikosa, shilingi wakataona ni shilingi. Basi jamaa akamtupia mai, hainuki. Mmoja akaya akamwambia dawa yake rahisi. Mbona siuza kitunguu yeye, kata hicho kitunguu mnukisha atainuka. Bwana akakatiwa kitunguu ile akinukishwa ameinuka. Akiinuka uliza kitunguu mmekitoa hapa. Akapotelewa tena na fahamu. Akamwambia zegeani dawa sasa isohusiana na yeye, mtamuua huyo. Wallahi bakhili ni mtu mbaya sana, mtu mbaya sana. Na kuna watu mabakhili akhi, wao hawali, hawalishi familia yao, hatari. Usiwe bakhili. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Mwenyezi Mungu asema mtu akiwa bakhili hujibakhilisha yeye mwenyewe. Asa wewe kufanya zuri wewe mwenyewe, wewe kesho wawekea nani? Kula raha. Waswahili kwambia raha jipe mwenyewe. Watoto Mungu atawapa zao, takiane ketu kawekea wao, kisha tafatia sikutilia jana siku hizi. Ule mwana nabii ustadh, siku hizi hakuna hitima, kabla alikuwa akisoma hitima kufa na hitima zao kwenda nazo. Akhi jana sasa akhi sio kuwekea akiba wewe. Jifanyie wewe mwenyewe. Mtu toche hawashi nyuma, mtu toche washa akaiweka. Wewe ufikirie ukifa jana sasa watakupelekea sadaka msikitini? Pwi. He. Jipelekee mapema akhi. Usiweke kwa ajili ya wao, jiwekee wewe mwenyewe. Hawatakuwekea baba, hawatakuwekea. Watakwambia wewe mwenyewe ukutaka. Kama ulikuwa unataka ungefanya. Sasa bakhili ni kitu kibaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wastakbara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kibri, tuko kwenye kibri hapa. Ambaye ya Rasulullah, mtu apenda kuvaa vizuri, mtu awe na nguo nzuri, mtu awe na farasi mzuri, kwa sasa mtu awe na gari nzuri. Ya akhi, Mungu amekupa uwezo, yani kutembea na Probox. Kuna watu bwana matajiri lakini kutembea na Probox. Nini ukwambia hii nzuri kwa mafuta? Mafuta atakuwekea nini wewe? Senti tele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kibri kwa maneno haya. Al-kibru, ukitaka kujua kibri, akasema batrul haqi. Ni wakati wajua hili ni haki ukaikataa. Hili ni haki lakini ukaikataa, hiyo ndio kibri. Wa ghamtu nas, na kudharau watu. Haifai kumdharau mtu. Katika mambo ambayo kwamba hatutakiwi tuwa nayo, waambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amefita mambo matano katika matano kwa ajili ya mambo matano. Sijui mmenifahamu Kiswahili hapa. Mungu ameyafita mambo mangapi? Lakini haya matano yamfichwa kwenye mambo, lakini kufichwa kwenye haya matano kwa lengo la mambo matano. Mwenyezi Mungu ameificha Lailatul Qadri katika Ramadhani ili kila usiku tutakao kuona tuone hunu ndio wa. Ingekuwa watu hakuna kila leo ndio leo ile siku yetu. Haya basi hujui uko wapi wewe sasa. Kila siku leo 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 ili upate masiku yote. Lakini ingekuwa kazi rahisi jamanini, Lailatul Qadri fi 27 min Ramadhana khairun min alf shahr. Mchezo umefanya nini? Kwisha. Wewe hiyo tu, inna anzalnahu fi wama adraka ma Lailatul Qadri khairun, bas uko lini? Lailatul Qadri bas. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia siku ya Ijumaa kuna saa huyafiki la ukaomba dua sawa ya kilimwengu sawa ya akhira, ila utatakabaliwa. Saa gani? Hakuhitaji. Ili wewe kila Kila saa katika saa za Ijumaa useme ndio hii. Lengo tuzipatilize masaa yote ya Ijumaa. Kadhalika Mwenyezi Mungu ameficha ni ibada ipi ambayo kwamba wewe katika ibada ameficha radhi zake katika ibada. Radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani ila kwenye ibada, lakini ibada gani haijulikani, ili wewe usidharau ibada yoyote. Kila ibada pengine ndio hii itakuwa ndio mimi sababu ya kupata radhi za nani? Jambo la nne, Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake katika maasi. Hujui ni maasi gani unaweza kupata ikawa ndio sababu ya kupata hasira za nani? Kwa hiyo tusidharau maasi yoyote. Kwa kila maasi tuone ndio hii, si kama wewe uambiwe bwana, haya kuna zijaluba zitatu. Yaani ile kuteza kamari ile taua ni kipi? Wewe kila kimoja onyesha ndichi. Bana, kila kimoja chawezekana kuwa ndicho. Sasa Mwenyezi Mungu asema mimi hasira zangu nimeficha kwenye maasi yangu, ili tuepuke maasi yote. Kwa sikuwa ndio haya nikiyafanya ndio. Jambo la tano, ameficha uwali wake katika waja wake. Mungu hajasema mawali atakuwa ni fulani ni fulani. Mungu humtaua tu wali ili tusimdharau wote, kila mmoja tukiona ule balala au ulionyesha uwali Saidur au ulionyesha uwali Misbah au ule ndo wali makubwa ule wa Saif ule ndo mia film. Ona kila muona wewe itakidi kwake yeye nani? Utakuwa na kibri kweli hapo? Utakuwa na kibri? Pili, hakuna atakaye kwenda kuhesabiwa kwa nini ulimdhania fulani mema. Hakuna. Yaani mimi namdhania mtu huyu ndio katika mawalii wakubwa, Mungu anitie sabuni kwa ajili ya hilo. Kwa nini ulimuona na ibada? Kwa sababu we Mungu umenitaka mimi nimdhanie kila mja wako mazuri. Si tumeambiwa tudhanie mema? Au hamjui kama tumeambiwa hilo? Maana naona kama mnawauliza kila mmoja jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mambo mawili huwezi kuyapata katika kheri zaidi ya hayo mawili: husnu dhanni billah wa husnu dhanni biibadillah, kumdhania Mola wako mazuri na kuwadhania waja wenzako mazuri. Na ndio ukaona wale waja wema wakwambia, mimi nikimwona mja yofanya makosa, lakini kisha kuna mti pale akapita kwenye ule mti kuzunguka kiasi tu amezunguka kwenye ule mti, akitokea upande wa pili, mimi naweza kuitakidi huyu wali min awliya Allah. Nini? Asema sijui baina ya kuzunguka ule mti alileta toba kiasi gani baina yake yeye na nani. Wajua kwa Mwenyezi Mungu sisi binadamu tumezoea mtu akikosea sana mpaka kuombe msamaha sana. Kweli si kweli? Lakini kwa Mwenyezi Mungu once tu, ya Rabb mtubia, Mungu kwambia nimekusamehe. Lakini kwa wanadamu kazi yako wewe utamwendea boss, fanye tena boss, wacha tutakuangalia angalia sisi, tutakupa jibu lako. Kwa Mungu hakuna hilo. Kwani Mungu hakuyui wewe mpaka akuchunguze? Mungu ajua huyu mkweli au amejileta tu matatizo. Mungu ajua. Wajua Mungu apenda tu vile wewe ndio upendekeze lakini ayua basi, lakini huona raha kwa kama kuambia Mungu hutaka kuonesha la malaika jibu lina hawa si jibu lina nini kule zamani, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis. Angalia, ushawahi kuona malaika ulia namna hii? Joy Mungu huona raha. Unajua pale mliliapo Mungu, Mungu huona raha mpaka Mungu huji proud kuambia malaika, angalia, angalia, angalia ni ngoma yangu hiyo baba. Malaika hakuna malaika liao. Amerukutu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kwa hapo hapo. Lakini hakuna malaika liao. Mola wangu, Mola. Ndio kaona hakuna kitu ambacho kwamba chamfurahisha Mwenyezi Mungu. Wa rajulun dhakara Allaha khalian fafadat aina, mtu akamtaja Mwenyezi Mungu yuko privacy akatoka na machozi. Ile chozi lina uzito kwa Mwenyezi Mungu.
Lile chozi lina uzito kwa Mwenyezi Mungu. Lile chozi lina uzito kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, haswa haya masiku yaliyobakia, jitahidi kama hujawahi kutoka na chozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa in lam tabku fatabaku, kama huwezi kulia jilize by force. Hebu kaa ukumbuke yale mabaya uliyofanya kwa Mwenyezi Mungu, au kumbuka mema aliyokutendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utalia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastakbara huwa wa junudu, walifanya kibri yeye Firauni na wale maskari yake fil ardhi bighairi alhaq. Je, kiko kibri kwa haki? Mtu aweza kuwa na kibri kwa haki? Insha Allah Taala kesho tukuelezee huwaje mtu kufanya kibri kwa haki. Manake Mwenyezi Mungu asema wastakbara huwa wa junuduhu bighairi, manake wako wanaofanya kibri kwa haki. Ikiwa Firauni na maskari wake walifanya kibri bila ya haki, ina maana kuna watu waweza kufanya kibri kwa haki. Na ndio kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-kibru inda almutakabbirina sadaka, kufanya kibri kwa mwenye kibri ni sadaka. Lakini ni vipi? Sio mtu amepita yeye kifua namna hii na wewe kifua namna hii. Ni vipi? Kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.